Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naitwa Dr. Tia Ntala. Nimekuja kwenye ofisi yetu ya chama kuchukua fomu ili nipate nafasi ya ubunge katika jimbo la Peramiho mara baada ya lile jimbo kuwa wazi. Niseme tu kitu cha kwanza, hata ninapofika pale, kwanza nijue tatizo kubwa la wananchi, nitalisikia kutoka kwao. Wao kipaumbele chao ni nini? Lakini hata mimi kuna mengine nayajua. Kwa mfano, swala zima la kilimo, bado nasema kulima kwa jembe la mkono hatufiki mbali. Kwa hiyo mimi nitakachopambana ni kuomba serikali itubadilishe njia bora ya kulima kwa matrekta. Ikiwezekana, inawezekana kila kijiji kikawa na trekta, tena sio moja hata mawili. Kwa hiyo kipaumbele, kwa sababu ni kilimo, basi tuangalie kabisa kwamba tunabadilisha kilimo. Kilimo chetu kiwe cha matrekta, na inawezekana kwa jimbo la Peramiho, na sisi ni wazalishaji wakubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kwa jimbo la Peramiho, jimbo la Peramiho ni kubwa, hatuna hata kiwanda kikubwa. Zamani tulikuwa na National Milling. Sasa kwa sababu sisi ni wazalishaji wakubwa wa mahindi, tuwe na kiwanda kikubwa sana cha kusaga unga na vijana wetu wapate ajira katika hicho kiwanda. Kwa hiyo hilo ninalofikiria. Lakini la tatu, tuna shida kubwa sana ya barabara. Barabara za kufika vijijini kuchukua mazao ya wananchi. Mfano hata hiyo barabara ya Mkenda, lakini sio hiyo tu, hata barabara nyingi za kwenda Mjazini, za wapi, barabara. Kwa hiyo wananchi wana shida ya barabara, na hizi barabara tuzitengeneze kwa kiwango hata cha changarawe ya kudumu, isiwe kila mwaka au kila baada ya miezi 6 mvua zikija tunarudia. Kwa hiyo hivyo Mheshimiwa Jenista alilifanya sana marehemu, alipambana katika lile jimbo, lakini mimi nataka kuendelea pale alipoishia, lakini hasa katika hayo maeneo tupate ajira ya vijana, lakini hapo tutakapokuwa na kiwanda vijana wetu wasizubae. Tuna VETA hapo, wanakwenda kule wanasoma kidogo, wanarudi katika kiwanda. Lakini pili, tupate barabara zinazofaa katika maeneo yetu, na hasa yale maeneo korofi, madaraja yamebomoka. Kwa hiyo hilo ndio nitakalopambana nalo.
Kwa majina naitwa Isabella Daniel Mwakamba, lakini almaarufu kule Peramiho Isabella Mkuu. Mimi ni mzaliwa wa Peramiho, na kikubwa niko hapa katika ofisi za CCM wilaya. Nimekuja kutimiza takwa la kikatiba la kugombea jimbo hili baada ya jimbo hili kuondokewa na mpendwa wetu, mbunge wetu Jenista Mhagama. Tuko kwenye majonzi, lakini pia lazima mchakato uweze kuendelea. Nia kubwa ya mimi kugombea, ninachokijua kwamba kiongozi yeyote ni mtumishi wa wananchi, lakini pia sio mtawala. Lakini pia kikubwa unapokuwa mbunge ni kuwa sauti ya kuwasemea wananchi kwa yale matatizo wanayokuwa nayo. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa kweli kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Peramiho, kwa sababu pia nina uzoefu, kwa sababu kikazi niko kule tu Arusha, lakini mimi ni mzaliwa wa Peramiho. Lakini mimi pia ni mbunge wa ndoto wa jimbo la Peramiho, na ndio maana nimekuja na slogan kwamba tunakuwa na Peramiho mpya ambayo ni yetu sote. Kwa nitakuwa ni kiongozi ambaye nitapenda mawazo mengi mazuri ya kutoka kwa jimbo la Peramiho ili tuweze kulijenga jimbo letu. Kwa kikubwa ambacho nitaanza nacho katika maybe siku 100, kwanza ni kutembea katika kata zote 16 na matawi yake, lakini pia nia ni kuweza kujua, nimeshajua changamoto baadhi. Kikubwa ni kuwa na mwingiliano mzuri wa kimiundombinu, kwanza wa barabara, tukija pia katika miundombinu ya mawasiliano, lakini cha tatu ni miundombinu rafiki ya kimtandao wa kifedha. Unaelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe nina asili ya uchapakazi, yaani mimi ni visionary. Kwa hiyo lazima wananchi wa jimbo langu lazima, na kwa sababu hii jimbo, kwa hiyo mimi huwa naendaga ti ti ti. Kwa hiyo wananchi wangu wajiandae kufanya kazi, saa nyingine hatutalala. Lakini la mwisho kwa kweli nitatamani jimbo la Peramiho watu wawe na furaha, sababu nimetembelea pia baadhi ya nyumba za wazee.
Mimi napenda sana malazi bora. Ninaahidi kwa kweli wazee wote wale wanaozidi miaka 70 wa Peramiho watalala vizuri, tutakula vizuri, tutafurahi.
Naitwa Gertrude Haule, mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma, mkazi wa kijiji cha Kitulo, kata ya Mapandakeni. Kwanza namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Nimeweza kufika na kukamilisha michakato ndani ya chama ilivyohitaji ujazaji wa fomu. Nimeweza kuchukua fomu leo na kurudisha leo, lakini kwa hili liloko mbele yetu la kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa marehemu Jenista Mhagama, nami nimejitokeza miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza kuomba ridhaa, nami ni miongoni mwao. Nimejitokeza ili niweze kuomba ridhaa wananchi wa Songea Vijijini, jimbo la Peramiho, kuweza kupata hii nafasi kwa ajili ya sisi wote wakazi wa Songea Vijijini, jimbo la Peramiho, ili kupeleka ama kusukuma lile gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Ambacho natamani wakitarajie kutoka kwangu ni kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano, yani tupange pamoja afu ndipo tukafanye kazi pamoja. Lakini pia usimamizi thabiti wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka jana tulikuwa na uchaguzi, tumenadi ilani ya chama nchi nzima ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kila jimbo walikuwa na mipango na mikakati yao, na sisi jimbo la Peramiho pia tunao mipango na mikakati yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa watarajie kutoka kwangu usimamizi thabiti, usimamizi wa uaminifu, ufanyaji wa kazi kwa kushirikiana. Unachowaahidi kutoka kwangu ni usimamizi thabiti, lakini na ushawishi kwa ngazi zote za chama na serikali, ili jimbo letu la Peramiho likimbie pia katika maendeleo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.